Asanteni sana. Basi Waswahili wana msemo mmoja unasema kwamba usipojifunza basi hauna hatua. Kwa maana kwamba mtu yeyote ambaye hajifunzi maanake ni kwamba hana hatua. Na kuna pia msemo mmoja wa wahenga, maana wahenga ni wazee wetu waliotangulia. Wahenga pia ni sisi vile vile, msisahau ya kwamba wahenga pia ni sisi ambaye pia tupo hayo. Wanasema kwamba siku zote mtu asiyefua basi mara nyingi huwa haogi. Mtu asiyefua basi mara nyingi huwa haogi. Ni misemo tu ya wazenga, na niwaambieni ya kwamba Marekani wana sera yao moja tu ambayo ni ya msingi sana, na hapa ndipo iliposhikilia na hapa ndipo wanapopakomalia miaka yote. Ukiwaelewa hapo basi wewe utaishi nao vizuri sana. Ukiwaelewa hapo tu basi utaishi nao vizuri sana. Ushangai kwamba mbali na kwamba Marekani ndo wamejidhatiti ya kwamba wao ndo wana demokrasia duniani, wao ndo viranja kwamba demokrasia imezaliwa kwao, japo kwa asili demokrasia ilianzia huko katika mji mmoja unaitwa Athens ama Athena huko Ugiriki miaka mingi sana, na pia Wagiriki wenyewe pia hawakuwa na demokrasia, mambo ya utawala walikuwa hawayafahamu sana mpaka pale walipokuja kusoma nchini Kemet ama Misri ya kale kuanzia miaka 500 BCE, before the common era. Walikuja Wagiriki wengi sana kusoma na baadaye basi wakaenda kuunda kitu wanakiita demokrasia ama democracy. Demokrasia ni utawala fulani hivi ambao ni kiini macho, tunaowapenda tuwachagui na tunaowachagua hatuwapendi, na ndivyo jinsi ilivyo sasa. Marekani ana principle moja ambayo anasema kwamba yeye I have no permanent friend, I have no permanent enemy but permanent interest, ya kwamba hawana adui ya kudumu wa kudumu, hawana rafiki wa kudumu, bali wana maslahi ya kudumu. Siku zote huwa wanaangalia kwao, siku zote huwa wanaangalia ya kwao. Yaani mara nyingi na katika maisha siku zote labda ukitaka ufanikiwe labda pia hebu zingatia ako kamfumo kidogo, japo ni kamfumo fulani hivi kakibinafsi kidogo, ni kamfumo fulani kakibepari, ya kwamba hawana rafiki wa kudumu, hawana adui wa kudumu, ila wana maslahi ya kudumu. Wanazengo wanasema kwamba wakulungwa bado mambo ni mukide mukide. Marekani amemgeukia Ukraine. Marekani amemgeukia Ukraine. Anaweza akakufanya leo ukawa rafiki yake mkubwa sana, mkacheka, mkapiga stori nyingi sana, mkapiga mpaka zile simulizi za soga na vigano, mambo ya pauko pakawa. Yaani Marekani yeye anaweza akakufanya wewe ukawa rafiki yake mzuri sana, ukaenjoy kwa miaka mingi sana. Lakini pia Marekani huyo huyo anaweza kutoka kwenye urafiki, anaweza akakugeuka ukawa adui yake mzuri sana huyo huyo. Lakini Marekani huyo huyo anaweza akakugeuka pia vile vile akakutenga, akakuita wewe ni gaidi. Kumbuka ulikuwa na rafiki yake. Kumbuka ulikuwa na rafiki yake. Atakapoona unakwenda kinyume na matakwa yake, atakapoona wewe umekuwa tishio dhidi ya maslahi yake yeye Marekani, basi anaweza akakupa jina akuita wewe ni gaidi. Ndivyo maisha yalivyo na ndivyo jinsi yalivyo na ndivyo yatakavyokuwa leo na sasa na hata baadaye. Lakini vile vile ni wazi kwamba amemgeuka Zelensky. Itakumbuka pia wanazengo ni kwamba kulikuwa na tukio moja kubwa muhimu, tukio la michongo michongo hivi, kwamba kama mlisikia na nilizungumzia hapa kwamba wanajeshi Ukraine wameua wanajeshi wa Kirusi mateka. Zelensky, vikosi vya Zelensky vimeua mateka wa Urusi, vikawapiga risasi za kichwa, vikawatelekeza bila msaada wowote ule, wakiwa wana mbwela mbwela katika vidimbwi katika baadhi ya mitaa. Na historia na sheria ya kivita ya mwaka 1984 nasema hivi: huruhusiwi kuwa mateka mwanazengo. Unapokuwa vitani Nkurungwa, unapomteka mtu huruhusiwi kumuua. Haki yake ni kumlinda, kumtunza mpaka pale atakapofikishwa kwenye mkono wa sheria. Huruhusiwi kuwa mateka. Na watu wengi pia wanakuwa waelewe ya mambo. Lakini pia vile vile kingine ni wazi kwamba huruhusiwi kuwa watoto wadogo na huruhusiwi pia kuwa wanawake vitani. Ni kosa la jinai.
Huruhusiwi, sababu dunia ilijifunza kutoka vita vya kwanza, kutoka vita vya pili vya dunia vya mwaka 1939 mpaka 1945. Huruhusiwi kuua pia watoto, wakina mama na wazee. Huruhusiwi pia, ni kosa. Utafunguliwa kesi utafunguliwa kesi ya uhalifu wa kivita, war against crimes. Lakini pia vivi niwaongezee kingine, huruhusiwi kuwatumia watoto wadogo vitani. Watu wengi hawafahamu. Tunaona Maimai huko, si Antiseleka, si huko Janjawidi, sijui M23. Huruhusiwi kuwatumia watoto kama sehemu ya jeshi lako. Utafunguliwa kesi ya uhalifu wa kivita. Unapokuwa pia vitani vile vile, huruhusiwi kubaka ama kwa mtu kuwatumikisha watumwa, kuwatumikisha watu kingono, huruhusiwi. Pia utafunguliwa kesi vile vile. Sasa acha tukiachana na hayo, yako mengine mengi katika mengineyo, lakini wazi kwamba Zelensky ana kashfa ya kuua mateka kwa mara ya kwanza tangu aanze. Manake ameanza kuchafuka, amejichafua mwenyewe. Ana kashfa ya kuua mateka. Kitendo hicho kilivuma kote Ulaya na video zilionyeshwa na ushahidi upo na umefika Marekani. Sasa kidogo kitendo hicho kimemchafua na kidogo kimewafanya wa Marekani waanze kumfikiria na kumtafakari mara mbili mbili. Kosa la kwanza la Zelensky, alilolifanya ni wanajeshi wake kushambulia, kupiga vibaya makombora, kwa bahati mbaya akatua nchini Poland, yakaua wakulima wawili. Alafu baadaye Zelensky akasema yeye hahusiki, sio yeye ambaye amehusika, aliyehusika ni Urusi. Na ushahidi ukaonyesha kwamba aliyehusika na mauaji ya wakulima wawili nchini Poland ni Zelensky mwenyewe, japo alikataa. Kosa la kwanza, hilo ni kosa la kwanza ambalo linazidi kupunguza imani, linapunguza imani zaidi kwa mabosi wake. Manake anazidi kuchafuka mdogo mdogo, japo ameshachafuka. Zelensky ameshachafuka. Kosa la pili ni kuona wanajeshi wake kuwa mateka. Pia swala hili limepunguza imani. Kosa la tatu ni pesa nyingi ambazo zinaingia nchini Ukraine haziwafikii walengwa, hazifiki sehemu husika. Inapunguza pia imani kwa mabosi wake. Kwa Marekani amemgeukia vibaya mno. Amesema kwamba Zelensky anahitaji kufuatiliwa ama anahitaji kuchunguzwa, kama sio sasa siku za usoni. Na Joe Biden amemfokea na kumkoromea Zelensky ya kwamba amefanya makosa makubwa sana kuua mateka. Jambo hilo limetokea huko nchini Ukraine, na mambo bado ni mukide mukide, na mambo bado ni magumu sana, na vita visikie tu kwa jirani yako. Na vita si lele mama, vita vina gharama kubwa sana, vita vinatoa roho za watu, vita ni vigumu mno. Kwa lazima watu mjifunze pia kutokana na ili ambayo inaendelea huko nchini Ukraine. Lakini vile vile ni wazi kwamba Zelensky ameendelea kuomba zaidi, anaomba ulinzi, anaomba mifumo ya ulinzi kwamba nchi yake inahitaji mifumo ya ulinzi zaidi. Anaomba, ataomba mpaka lini? Na misaada inazidi kupungua na hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Na Urusi amesema piga ua garagaza, hawamwachi mtu. Bado vikosi vya Urusi vinasonga mbele, na sasa hivi mambo ni magumu huko Zaporizhia, Bakhmut huko, Limana huko, Hasoni huko, kote huko mambo bado ni mukide mukide, bado mambo ni magumu, ni magumu. Sasa hatujui nini kinachotokea, lakini mpaka sasa ni wazi kwamba hakuna uwezekano wowote wa mazungumzo kwa sasa, na hakuna uwezekano wowote wa mazungumzo. Kote watu wamevimba, Ulaya wamevimba, Zelensky amevimba, Marekani fukuto, Marekani ni fukuto. Muda wowote ule mambo yanaweza kubadilika. Sababu Marekani hanaga rafiki wa kudumu, hanaga adui wa kudumu. Atakapoona malengo yake yamekamilika Marekani, atamwacha Zelensky kama kopo la chooni. Atakapoona malengo yake yamekamilika Marekani nchini Ukraine dhidi ya Urusi, atamwacha Zelensky kama ganda la mua la jana. Atakapoona malengo yake yamekamilika Marekani nchini Ukraine, huenda pia wakamgeuka Zelensky na kumfungulia kesi za kigaidi na kumpeleka mahakamani au na kumkamata. Yote yanawezekana. Vita vita kushangaza. Vita vita kushangaza. Mengine ni mengineyo tu, wazi kwamba bado nchi ya Ukraine imeendelea kucheza kipondo Kipondo ambacho cha kawaida, kipigo ambacho hatujawahi kushuhudia mahala popote pale katika historia ya dunia tangu vita vya pili, vita vya mwaka 1945, vita ambavyo viliondoka na watu wasiopungua milioni 57 mpaka milioni 60. Na vita hivi vina gharama kubwa mno, ambapo uchumi umeendelea kuyumba Ulaya kote na ulimwenguni kote, hali imeendelea kuwa mbaya zaidi. Jiandaeni kisaikolojia wanazengo, jiandaeni kisaikolojia. Basi mimi yangu ni hayo tu. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Msisahau kupata kitabu chenu cha Chimbuko Afrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani, tukafahamu ya kwetu, tukaifahamu historia yetu, utamaduni wetu, viongozi wetu, wafalme wetu na asili yetu, japo kuna asili nzuri na kuna asili mbaya pia. Lakini vile vile pia kuna kitabu chenu kingine cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, japo hawajajua bado kwamba wapo katika nyakati ngumu, ambacho kinazungumzia historia ya Afrika tangu mwaka 1813 mpaka mwaka 1800 na mwaka 1910 mpaka mwaka 2063. Bado Afrika ina mbwela mbwela, bado Afrika haieleweki, bado mambo ni magumu. Kitabu hiki cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, bei ni ya binti na mwana wa Mwafrika shilingi 30,000 tu, na utapiga namba 0762 15 50 25. Na kitabu kingine cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, basi ni bei ni binti ya mwana wa Mwafrika, bei yake ni shilingi 25,000 tu. Utapiga namba 0762 15 50 25. Wanazengo, yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo. Bado uko nchini Ukraine ni Nkurumbembe, bado uko nchini Ukraine ni Nkurumbembe. Mambo ni mukide mukide, mambo ni magumu. Bado wameamua kukubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao mengi. Hivyo acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wamalizane. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana wanazengo.